Wakabura, Wakabura, Nakuru Town East Wakabura.
Tano Fresh. Tano Fresh. Tano Fresh.
Kwa majina naitwa Saidi Musa. Mimi ni kijana ya mkono ya Mheshimiwa Maina Wakabura. Na leo niko hapa na vijana wetu wa Kamagera. Hawa ni vijana ambao tumekuwa nao kuanzia kwa mtaa, wamekuwa na mambo mingi, lakini sasa walisaidika, wanafanya shughuli zao town kama wananchi wengine, si ndio? Hawa ni vijana ambao kupitia Mheshimiwa Maina Wakabura na chairman wao hapa Getata wameweza kusaidika na tumebadilisha vijana wetu. Vijana wetu wamekuwa wakionekana wabaya, lakini saa hizi ni watu kati ya watu katika jamii, si ndio? Leo tumesimama hapa kwa sababu walikuwa na mkutano na Mheshimiwa Maina Wakabura na wakasema wamekuwa wakisumbuliwa town wakifanya shughuli zao za kujaza gari pale stage tofauti tofauti, na wakamwambia kiongozi Maina Wakabura wanataka nini? Dust coat, si ndio? Leo mnaona hapa wamevaa dust coat. Hii ni sign ya identification yao ya kazi. Kuanzia leo wanajijua watakuwa katika stage tofauti tofauti, na hii itawasaidia pia sana, kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa wakiingia ndani yao wanajificha, wanafanya uhalifu, lakini hawa wamesema wanataka kukua tofauti na hao ambao wanafanya nini? Nyinyi mnataka kufanya nini? Mnataka kujituma wapate shilingi yao. Kupitia Mheshimiwa Maina Wakabura leo tumewaletea dust coat zao ambazo mnaona hapa. Hii itawasaidia pia katika shughuli zao za kila siku, na itawasaidia pia wakati polisi wanakuja kuangalia wale wahalifu, itawatofautisha wale ambao wanafanya kazi na wahalifu, si ndio? Sasa leo tumesimama hapa hivi kama jamii ya Nakuru Town East. Tunasema hawa watu wetu tunawajali, ndio maana tuko hapa tumewaletea dust coat, si ndio? Kuna watu wengi sana ambao wanakuja hii Nakuru Town East, wametoka sijui wapi huko tu pale wametoka, wameona hapa ndo sijui kiti iko vacant, sijui hakuna viongozi hapa, sijui madharau wa mama wa Nakuru Town East hawakuzaa viongozi, lakini tunawaambia na tunawahakikishia hata kati ya hao Makamagera panaweza toka kiongozi wa Nakuru Town East, ama ni urongo? Kati ya vijana Kamagera wale beba, kati ya wale vijana wako soko, inaweza toa viongozi. Hatujafika mahali ambapo Nakuru Town East imefika mahali mtu atoke tu huko pale ametoka, mtu sijui alizaliwa Nyeri, mtu alizaliwa Murang'a, akuje hapa ati anataka kuchukua nafasi yetu ya uongozi na anasema ananunua. Nyinyi mnauza hapa kweli kura?
Kura ni ya Wakabura.
Vijana wa Nakuru Town East mnauza kura?
Kura ni ya Wakabura.
Mtakubali kuuzia mtu kura? Mtu anakuja anasema huko ati hao vijana unawapatia tu pesa kidogo ya sijui madawa. Nyinyi mnatumia madawa?
Ndio maendeleo.
Mnataka kuuza kura ama maendeleo?
Maendeleo.
Mnataka maendeleo ama mnataka kuuza kura? Sasa sisi tunawaambia hao watu ambao wametoka sijui wapi, wanafikiria watakuja hapa kununua kura. Nakuru Town East tunajijua na tuko na vijana na wasichana wa kutosha ambao wanaweza kutuwakilisha kama viongozi. Na viongozi wa vijana wamezaliwa hapa Nakuru na ambao wanataka uongozi ni kusema na kutenda. Si mnaona? Si nyinyi mmeona mambo yenu? Na hii ni safari tu tumeanza. Sasa tutasonga mbele, naomba tutembee pamoja, na mkienda huko kufanya kazi hii badge muitumikie vizuri. Tukirudi tena next time tunataka kuona wengine wametoka kuwa Kamagera, wameenda driving school, si ndio? Discipline yenu ndio mdosi amesema itaonesha ni wapi watu wataenda next, si ndio? Maina Wakabura, Maina Wakabura.
Ningependa kurudisha shukrani kwa Mheshimiwa Maina Wakabura. Hii siku ni kama ndoto. Tumeishi kuhangaika, hatuna uniform, hatuna badge, wale wakora wanaingilia kazi zetu wanatuharibia. Naye Maina Wakabura hatutamwachilia. Ama ni uongo vijana?
Hatuwezi mwachilia, tumemshikilia.
Mimi kama chairman wa Kamagera, ndio hii maendeleo ambayo tunaiona. Tunaona hii maendeleo ambayo itaweza kuleta security na tutaweza kusaidia hata serikali kwa kuweka security. Na ndio tunasema Wakabura aende tu bunge. Wacha ende bunge na sisi tuweke security, tufanye kazi na amani na tukue familia zetu. Wengi hapa ni wa familia, si ni kweli? Tuangalie kamera ndo sasa tukubalike. Tuangalie kamera ndo tukubalike. Sisi vijana tunaendaga pale stage, is a job creation. Kamagera is a job creation. Ni kazi ambayo ina mikono, ni ya casual working na jioni tunalisha mafamilia zetu. Sisi vijana hatuna ubaya.
Na wale ambao nataka kuweka onyo, mimi kama chairman, kwa maana mimi si kijana muoga. Mimi ni muoga kweli? Mimi ni muoga kweli? Nataka kuweka onyo. Nataka kuweka onyo kwa wale ambao huwa wanakuja stage kutuharibia kazi. Sasa tumepata mwelekeo, tumepata light, tumepata uniform na tutafanya kazi na amani. Wakabura oye! Wakabura oye! Hatutalegea, hatutalegea, tuta make sure tumefanya kazi na amani na tutasaidia serikali kuweka amani na kuweka discipline. Number 1, tutakuwa tunalinda abiria. Kazi yetu Kamagera ni kulinda abiria. Kulinda abiria, ku make sure amefika salama. Kitu ya pili, kuna kazi ndogo ndogo stage. Hizo ni kazi zetu. Hizo ni kazi zetu kubeba mzigo na tuwa tunapatiwa commission, si siri. Kupakisha gari commission pia tunapata. It's a job creation. As long as unapeleka jioni 200, 300, familia inakula, sio mbaya. Kamagera eh? Kamagera. Sasa tuko gangare. Wakabura. Eh? Ah. Bosi, bosi tunakupenda bure. Bosi tunakupenda bure. Asanteni.
Wakabura, Wakabura, Nakuru Town East Wakabura.
Tano Fresh. Tano Fresh.
Ni tumeanza tu, ndo tumeanza, si ndio? Mimi niliwaambia na nitaomba kuwaambia kitu moja leo kabla tusonge mbele. Unaona sisi vijana wa Nakuru ndo tunajua tumetoka wapi, saa hizi tuko wapi na tunaenda wapi, si ndio? Na niwaambie kitu moja, hakuna mtu yoyote mwenye atawasaidia nyinyi ama atawashika mkono kuwapeleka hapo mbele kama mtu anawajua, si ndio? Maina ni kijana wa Kivumbini na anawajua nyinyi wote, si ndio? Anajua vijana wametoka kwa message, vijana wametoka wameenda kwa shughuli ingine, saa hizi wanajituma, wameenda kufanya nini? Wameenda ku hustle town kama Kamagera, si ndio? Yeye anaelewa hizi hustle zote. Kwa hivyo leo akiambiwa mnahitaji kitu kama apron, anaelewa ni nini mnamwambia, si ndio? Na yeye mwenyewe hapa aliwaambia hii ndo mwanzo tu tunaanza, si ndio? Si alisema tutakaa hapa siku ingine turushe karatasi, mtu mmoja ama wawili waende na pikipiki. Si alisema hapa? Kwa sababu ya nini? Yeye anatujua na anataka watu watoke blocks,
Makofi ya Wakabura.
si ndio? Yeye mambo zake si ati kukaa tu hapa ati nyinyi mbaki pale. Na niliwaambia hapa last time, hakuna mwenye ameandikiwa hapa kubaki Kamagera, si ndio? Hakuna mwenye ameandikiwa hapa kubaki Kamagera, si ndio? Mimi nilikaa na nitakaa bado nitasukuma mdosi. Kitu moja yenye niliwaambia, mdosi anataka leo akikutana na wewe akikuwa Kamagera, si ndio? Kesho tunataka tupatane na wewe ukikuwa dereva, si ndio? Na Maina anafanya hii kwa sababu anajua aje huyu kijana wa Flamingo, kijana wa Lakeview, kijana wa Kivumbini, kijana wa White House, kijana wa Mzee wa Nyama, ndio hiyo kijana wa Nakuru East Ward, akimpea skills kama dereva, akimlipia driving school, kesho akuwe dereva, atakuwa ameinua familia, si ndio? Ukikuwa dereva, tukae tena tuangaliane na hawa wadosi wa hii town wa matatu, tuombe hata nafasi mbili tatu, si tumekutoa tumekupeleka stage nyingine. Hiyo ndo uongozi ya Maina Wakabura. Na hii haiwezi kufanyika na mtu mwenye hawajui. Kuna watu wanakuja wengi sana, niwaambie tu nyinyi ni mandugu zangu, si ndio? Kuna watu wanakuja hapa Nakuru, mtu ajui hata Nakuru ilikuwa aje, mtu hajazaliwa hii Nakuru, mtu ametoka tu huko mahali ametoka, ameona hapa ndiye anakuja kufanya retirement. Hiyo maneno mtakubali? Mtakubali hiyo maneno? Kitu mimi nitawaambia, yule mtu ambaye anakujua ndiye atakuthamini, si ndio? Yeye hawezi kujua aje nikilipia huyu kijana driving school amesaidia familia ngapi huko blocks, si ndio? Yeye hata anajua blocks ni nini? Tunajua hata ati anajua zile struggle watu wamepitia blocks kweli? Ajui, si ndio? Na ndio unaona yeye pengine akiwaangalia anaona ati hawa vijana pengine ni magondi, Si ndio? Lakini sisi tunawaangalia nyinyi mandugu zetu, tunajua aje kuna mama iko home, si ndio? Kuna dada yako iko home anafaa kusoma, uko na mtoto, uko na bibi, wote wanafaa kula. Hakuna mtu anafanya hii shughuli kwa kutaka, si ndio? Na sisi ndo tunataka tushikiliane mkono, sisi wenye tunajuana. Hii uongozi ya Nakuru Town East niwaambie, mbunge iko na nguvu sana. Mbunge iko na nini? Nguvu sana. Mbunge ni mtu mwenye anaweza sema leo, kwa sababu si kila mwaka watu pia wanatoka shule. Kuna watu wengine pia watakuja, maybe wataona wakuje waanze kuhustle na Ukamagera, si ndio? Kwa hivyo namaanisha tutaongezeka wapi? Town, si ndio? Lakini kupitia kwa uongozi wa Maina Wakabura sisi tunataka aje wengine wakikuja town, wengine wakuwa wametoka, si ndio? Tumepatia Dante Driving School, Brasso tumempatia pikipiki, madamu wetu pale tumempatia shughuli ya kufanya, wengine wameenda kuendesha hizi nini za barabara hizi ma excavator, si ndio? Wengine wakienda kusoma kunapatikana nafasi ya wengine kuanza hustle, si ndio? Na mimi nataka tushikane mkono kwa sababu zamani mimi nakumbuka hata saa hii matanga ikitokea Flamingo, hiyo matanga inahusu mpaka watu wa Bondeni na inahusu watu wa Kivumbini, si ndio? Kukitokea issue mahali yoyote ni issue yetu wote, na hiyo ni kwa sababu ya nini? Tunajuana, sio? Kwa hivyo tukuwe na uongozi ambayo inatujua. Hatuhitaji kwenda kujiintroduce kwa kiongozi, si ndio? Na hii uongozi hakuna hapa hata kati yenu nyinyi. Si leo Getata ni chairman? Getata si ni chairman leo? Ni nini inazuia Getata tuseme kama 2032 Getata kuwe MMCA? Ni nini inazuia? Na hiyo itafanyika kwa sababu ya nini? Kwa sababu tuko na umoja na tunajuana, si ndio? Si mtu atoke huko mahali ametoka, amefanya huko shughuli zake zenye amefanya, akuje hapa aone ati atapewa vijana wetu shilingi 200 300, ati aone atachaguliwa hapa, si ndio? Hata sisi tunataka tujipange na uongozi, si ndio? Tujipange na uongozi yenye itatusaidia, yenye vijana wetu leo na kesho watu watasimama wakuwe watu wa familia, watu wa maana kwa hii society, si ndio? Hiyo ndio uongozi yenye mimi nawakumbusha tu, ni uongozi ya Maina Wakabura. Kuna watu wamekuja, watu si wa Nakuru, wajazaliwa Nakuru, wajalelewa Nakuru, wametoka tu mahali wametoka huko, wanaona ni kama hii kiti sijui, wanaona ni kama mama zetu hawakuzaa viongozi. Hiyo si ni kutufanyia madharau? Mama zetu wa Nakuru wanaweza kuwa hawajazaa viongozi kweli?
Wakabura eh? Wakabura! Wakabura eh? Wakabura!
Sisi tunataka tuambie hao watu Nakuru hapa mama zetu wamezaa viongozi, vijana wetu hapa pia hawa, hata kati yao Makamagera kunaweza toka viongozi, kati ya Manamba kunaweza toka viongozi, kati ya beba wale wa soko tunaweza toa viongozi, lakini ni watoto wetu ambao wamezaliwa wapi? Watoto wamezaliwa kwa mtaa zetu za Nakuru. Na mimi nataka tushikane mkono, tutembee safari hii, ndo mwanzo tu. Ningependa tu Getata aanze kuchukua hizi vitu awagaie, muone ni nini mdosi amewaletea, si ndio? Si tulianza na mkutano ya kwanza, tukae mkaambia mdosi mambo zenyu, mkamwambia ya kwanza mnataka dust coat, si ndio? Hii dust coat imefika. Yeye mwenyewe akasema hapa ya pili inaweza kuwa ni pikipiki na wengine waende driving. Si mnaona matunda imeanza kuja na hajakuwa mbunge. Sasa tukimshikilia kwa mbunge si mambo itakuwa mafutani, si ndio? Sasa ningependa tu saa hizi Getata tuambie kitu kidogo, alafu tuko na ndugu yetu hapa Zebu. Si mnajua huyu ni investor pia, huyu ni Goose Family, huyu ni mtu yenyu ya matatu, si ndio? Sasa pia yeye atuambie mambo kidogo, alafu Getata afunge.
Jambo Kenya. Jambo Kenya. God is good and all the time. That is nature. Wow. Kitu ya kwanza tunatambua ni God. God fao. Kila kufaulu yote, kitu yote tunafanya God nini? Alafu Tunakuja tunatafuta kiongozi atatusaidia sisi kama vijana. Kiongozi wetu ni Maina Wakabura. Yeye ndiye ataweza kutusaidia kama vijana. Acheni niwaambie, kuna kutumia pesa na kuna kusaidia watu. Ukikuja kwa hii ground, kama umekuja kutumia pesa, haujakuja kusaidia watu. Umekuja kuinvest na pesa yako, alafu baadaye utataka kuirecover. Sijui kama mnajua kitu kama hiyo. Wakati mtu anatumia 1 million, anaenda anatumia 2 million, inaenda inajaa 10 million, 100 million, 300 million. Siku ile ataingia kwa hii kiti akipata hiyo uongozi, atakuwa tena na time ya kurecover 300 million yake. Ni kweli ama si kweli? Akisha recover 300 million, si anahitaji faida? Tena recover, atafute faida ya 300 million. Akishamaliza kutafuta hii 300 million, kuna kampeni nyingine inakuja. Tena atafute 300 million nyingine, atawahi kusaidia siku gani? So ukiona mtu amekuja na pesa mingi na anataka kufanya vitu mingi kutumia pesa yake yenye alitafuta juzi, ujue iko shida mahali. Wewe huwezi enda kazi saa hizi utoke hapa uende upate faida ya 1000, upite hivi ugaie watu 500. Unaweza peana punch ubaki na punch kweli na unabamanya mchana mzima? Si unajua kuna mahali unataka kurecover. Kwa hivyo tuchunge sana, manake hizi miaka zingine tena 5 tusiwestike. Tukizubaa tu kidogo hivi tena tunawestika. Pesa ikitumika venye inatumika mingi, ujue hivyo hivyo ndio venye utawachwa kando. Si utaambiwa nilikupanga. Si utaambiwa hizo vitu zote huko na nilikuwa nafanya. Si wache sasa kwanza pia mimi nirudishe yangu. Nikisharudisha yangu, si wache nipate faida. Nikishapata faida, si wache nitafute pesa ya siku hiyo nyingine tena nikupange vile nilikupanga siku ile nyingine. Ujue wewe umeisha. Hutawahi saidika. Tutasaidika kweli? Hii kidogo yenye tuko nayo tutakula, lakini tunataka future ikuwe sawa, tuweze kupangwa ama Mungu ndio tusaidie, manake sisi wenyewe ndio tutaungana, tushikilie bosi Maina Wakabura, tumweke hapo mbele next. Akishaingia tuanze kupanga tu kazi taratibu. Hiyo haina kurecover, sababu ni kuchukua kwa serikali na kuja na kusaidia. Nachukua kwa serikali na kuja na kusaidia. Hakuna penye nataka kufanya nini? Lakini hii ya kurecover ujue itatuumiza bro. Tutaumia. Tutaumia. Huwezi panda shamba tu hivi mahindi alafu ikose kunini? Upase unajua hii, tutaumia. Tuchunge sana hapo, si ndio? Mimi sina mengi ya kusema. Ukiongea tena mingi sana si mzuri. Kitu tutafanya tu, wewe tafuta wawili, wewe tafuta wawili, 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 tukue we. Tukishirikiana hivyo, tukishirikiana hivyo pole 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 pole, 2027 tutakuwa mbele. Tuko wengi, tutasaidika wote. Lakini wewe siku utaona Pablo amesaidika, wewe jua mambo iko sawa. Wewe ukiona Johnny amesaidika, wewe jua mambo iko sawa. Ukiona kama ni Gitata amefaidika, wewe jua mambo iko sawa. Hatuwezi saidika sisi wote, tusidanganyane, si ndio kweli? Lakini kuna kati yetu wenye watafanya nini? Hey, naye akikuwa kiongozi, ukikutana naye mahali ni Gitata huyu mahali amekuwa bosi na nini, anasema huyu si ni Johnny, tulikuwa na yeye base. Kuja pande hii, kama iko na mtoto jusikio utakuwa na miaka imeenda, kuna mtoto, nivurutie tu mtoto wangu, muingize mahali fulani. Hiyo ndio kusaidika. Kusaidika si mambo ati sijui oh, hizi vitu mingi. Hizi vitu mingi ni za kutafuta kurecover baadaye. Ukipatana na mimi nimesaidika. Hey, ni aje? Huyu ni Kaben. Vipi? Mzee unasema aje? Poa, wewe kuja acha nikuoneshe fanya aje? Niko na petrol station naweza kuandikisha nini? Sababu niko na hiyo nguvu, si ndio? Si umenipea hiyo nguvu. Sasa kuandikisha si ni kazi rahisi. Vitu kama hii. Lakini tusipochunga, pesa iko na inafaa inakuliwa ikiwa, si ndio? Lakini ujue aje itakuwa na time yake ya kurecover. Huyu jamaa akisema ni kurecover ana recover. Mtu akitumia 300 million ama 500 million kwa campaign, unadhani kuna siku gani atakuja kukufanyia kazi? Atakuwa busy sana kurecover account yake rudi vile ilikuwa. Akisha recover 500 tena busy kurecover tena 500 nyingine. Tena faida, tena ya campaign. Tutaisha. Mimi sina mengi hayo tu.
Wakabura eh? Wakabura. Wakabura eh? Wakabura. Asanteni, asanteni. Kamagera oye! Kamagera oye! Wakabura wapi? Wakabura wapi? Bunge. Asanteni sana. Majina ni chairman. Siwezi sema ni Gitata, ni chairman kwa sababu tumetoka mbali. Hakuna kiongozi amesimama na sisi kama Maina Wakabura. Wale wengine utupromise wanaenda. Ni uongo. Wanatupromise watatusaidia na dust coat, badges, security na whatever, wameshindwa. Sasa imeonekana wazi wazi kabisa hatuna leader mwingine Nakuru. Leader ni nani? Wacha wasikie kila mahali, vijana tumeamua. Na sisi hatunaga kutapatapa. Sisi tuko na msimamo na tunasimama na bosi. Kwa sababu ni mtu ya huruma, kitu ya kwanza. Tusikizaneni hapa vijana. Wakabura ni light. Mimi nimehangaika for 2 years.
Mimi support two term, hiyo si uongo, lakini bado msaada haijafika mashinani. Mheshimiwa Maina nilienda nikazungumza na yeye, akasikiza kilio chetu. Tunashikwa bure, si ni kweli? Kwa sababu hatuna mwelekeo. Sasa si wenyewe tumepata mwelekeo. Mwelekeo ndio hii. Na ndio tunaomba tu support Mheshimiwa Maina Wakabura kwa sababu hatuna mwingine mwenye atatusupport. Na si wenyewe tumepromise, hata serikali tumewapromise. Sisi tutaweka security. Sisi wenyewe ndio security. Hatutakubali mtu atoke huko nje akuje kuibia abiria. Si ni kweli wazee? Semeni ndio hata mkubwa asikie. Hatutakubali watu wakuje kumess na kazi zetu pale town. Sisi hatutakubali dust coat ifanye tabia. Sisi tumesikizana, sisi ni watu wa tabia mzuri. Wengine hapa ni wazazi tunasomesha. So we are going to keep that discipline. Secondly, we are going forward. Na tunasema ni Maina Wakabura mpaka mwisho, kwa sababu yeye mwenyewe ametuonesha light na ametuonesha mwongozo. Kitu ya pili kwa ladies Kamagera, wanajua walikuwa wamepromisiwa kuna kabiashara nini, na ni kitu mzuri sana. Nani ako na huruma kama Wakabura? Semeni tu ukweli, kwa sababu amekaa chini, mtu ana reason, anaona wasichana wanang'ang'ana na vijana wanapigana, ndio maana akasema Kamagera tutakuwa tuna change. Tukikusaidia leo, naona saidia mwingine kesho. Tuna move hivyo as a family. Si ni family. Si ni family. Na tutakeep amani pia. Na tutakuwa tuna watu wanabishania 30 bob 20, tuna solve hiyo. Ukiona mwingine anakunjia mwingine ngumi, tunaenda tuna sort hiyo maneno, tunaongea, vita ishe base. Tuonekane at least tumemachua. Tumemachua pia sisi. Na tunatamani tusonge mbele. Na hii sisi tuna move tukisema kwamba tunamshikilia Maina Wakabura. Wakabura wapi? Wakabura wapi? Asanteni kwa hayo. Mimi sina mengi, narudisha shukurani na msimame na Maina. Asanteni vijana.
Bura e Wakabura, Wakabura e Wakabura. Sisi tunasema Wakabura ni Tano Fresh. Wakabura, Wakabura. Sasa hizi vitu mimi ningependa tuwagaie, alafu sasa mkiwa mmevaa ndo mrudishie sa mdosi shukrani, sio? Ni sawa?